Hayo ni kwamba wanachama wa shamba la kikundi cha Naroosura-Ntuka kaunti ya Narok waliandamana kushinikiza serikali kuu kumwondoa kamishna wa kaunti ndogo ya Narok Kusini Felix Kisalu kwa madai ya ufisadi wa ugavi wa ardhi. Baadhi ya wanachama hao wanasema kwamba wanapinga hatua ya kuhusisha masorovea wa serikali kupima na kugawa shamba hilo. Waandamanaji hao wamemtaka gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu kuingilia kati suala hilo.
Tumeona Kisalu ako na interest Naroosura, na tumesema yale mambo imetokea imetoka kwa sababu yake. Na amekuwa DC ya upande mmoja, ako na wakora ambayo ana support kila siku, anapanga mkutano usiku na watu wengine. Leo tumesema kina ubaga na serikali ya Kenya isikie, county commissioner wasikie, huyu mtu atoke Narok aende.
Ili kila mmoja tupate hayo mambo mawili, amani na haki. Kwa wale wote ambao wanakaa Naroosura, mpate amani yenu na mpate haki yenu. Na kama mtakaa chini wote Naroosura na muamue vile mnaamua, iwe kwamba mnataka surveyor, iwe kwamba nyinyi wenyewe mnagawanyana vile mmejua, sisi hatuna shida. Tunaelewana kweli? So mpate hiyo kutoka kwetu. Sisi tunaongea kama ofisi, na ofisi ni ofisi ngapi? Moja.